Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika kuelezana faida mbalimbali na mwendelezo wa darsa zetu hizi, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie hizi darsa ziwe ni zenye manufaa kwa wale wanaofuatilia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi, amesema watu tukithirisha sana kuleta istighfar pamoja na kufanya ibada mbalimbali ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Hadithi ya leo inasema, wa an Ali karramallahu wajhahu, hadithi imetoka kwa Ali, Mwenyezi Mungu aungarishe uso wake, radhiallahu ta'ala anhu qala, amesema hadathani Abu Bakratan wasaddaqa Abu Bakratan radhiallahu ta'ala anhuma, anasema Abu Bakari amehadithiwa huyu, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Abu Bakari anasema nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min rajulin, mtu yoyote, yadhnibu dhanban, atakayefanya madhambi, thumma yaqumu, kisha akasimama usiku, fayatatahharu, akajitoharisha vizuri mtu huyo, thumma yusalli rak'ataini, kisha usiku huo akaswali rakaa mbili, nafilatun, swala za sunna. Mtu alijua kama kafanya madhambi akaamka usiku akaswali rakaa mbili za sunna, thumma yastaghfirullaha, kisha akamwomba msamaha Mwenyezi Mungu wakati huo wa usiku, illa ghafarallahu lahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake. Ukiamka usiku ukaswali rakaa mbili za sunna kisha ukamwomba msamaha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakusamehe madhambi yako. Thumma qaraa, kisha ukimaliza kusoma rakaa mbili, ukimaliza kuswali rakaa mbili hizo utasoma aya hii, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakarullah fastaghfiru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ukimaliza kusali rakaa mbili hizo, ukileta istighfari kwa Allah, soma aya hii mara moja tu. Ipo katika suratu Ali Imran aya nambari 135. Kwa ukisali rakaa mbili hizo za sunna, kisha ukaleta istighfar, kisha ukasoma aya hii katika suratu Ali Imran aya nambari 135. Ukimaliza kusoma aya hiyo, soma aya nyingine ya chini, asema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ipo katika suratu Nuh aya nambari 12. Suratu Nuh aya nambari 1 mpaka aya namba 10 mpaka nambari 12. Kwa aya hizi mbili utazisoma baada ya kusali rakaa mbili hizo za sunna. Utasoma aya ya kwanza katika suratu Ali Imran aya nambari 135 na aya ya pili katika suratu An-Nuh aya nambari 10 mpaka nambari 12. Usiku unaamka unajitoharisha vizuri, unaswali rakaa zako mbili, kisha unaleta istighfari kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo utasoma aya hizi mbili. Aya ya kwanza ipo katika suratul Ali Imran aya nambari 135 na aya ya pili ipo katika suratul Nuh kuanzia aya ya 10 mpaka aya ya 12. Ukimaliza hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekusamehe madhambi yako. Swali rakaa mbili hizo, fanya hivyo inshallah ili Allah kusamehe madhambi yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.